Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Yawezekana mtu wa Mungu unayenisikiliza hujawahi kujua Mungu jinsi anavyokuona wa thamani na anavyokuwa anakupenda, anakuhitaji, anataka akuokoe na kufanyia mambo makubwa sana hapa duniani. Watu wengi kwa sababu ya kushindwa kuelewa hilo, tumekuwa tukihisi kama Mungu hatupendi na hatuwezi tukabarikiwa naye. Ukisoma kitabu cha Isaya 43:4 anakuambia hivi kwamba kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Ni kwa muda mrefu umekuwa ukijiona huna thamani mbele ya Mungu, lakini leo anakuona wa thamani sana na unaheshimiwa. Lakini pia si tu kukuona unaheshimiwa, lakini pia anakwambia anakupenda. Watu wengi hapa duniani huwa tunahisi kama Mungu hatupendi, lakini Mungu ametuumba kwa mkono wake na kwa sura yake. Kwa nini asitupende? Anatupenda sana tu. Lakini pia kitu cha msingi pale anakwambia hivi kwamba atatoa watu kwa ajili yetu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yetu. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umekuwa na tatizo au changamoto la wafanyakazi, au inawezekana umekuwa na changamoto ya watu wa kukusemea ili upate kazi, upate cheo. Mungu ameshatuma watu kwa ajili yako watakaokuwa tayari kupambana mpaka wewe ufanikiwe, kupambana mpaka wewe upate kazi, kupambana mpaka wewe upate biashara nzuri, kupambana mpaka wewe ustawi na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Maisha yako lazima sasa anza kutembea na mahesabu kwamba Mungu wa mbinguni anakuhitaji, anakupenda na anataka kubariki. Tukijua siri hii, basi hakuna chochote kile kitakachotuondoa kwenye upendo wa Mungu. Yesu alijitoa kwa ajili yako. Leo ukimwamini na kumkiri na kuamini kwamba anakupenda, basi atakupenda kuliko kawaida na hakika atakuokoa. Yesu yuko kwa ajili ya kutafuta wale watu ambao wanampenda kwa moyo wao wote. Leo ukimpenda Yesu bila maswali na bila mashaka juu ya ukuu wake na baraka zake, na kupa uhakika utaanza kupata miujiza, ishara, maajabu, uponyaji, ufungulivu na mambo kama hayo yatakuandama usiku na mchana. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Yesu anawapenda. Asante, be a shining star. Thank you for watching.